Welcome to Papa Ronah TV, mtazamaji Papa Ronah TV. Karibu sana, nataka kuongelea leo part 2. Ana leo tunataka kuongelea mbona unasikia wasichana wameenda Saudi Arabia, wengine wanateswa. Jana tulikuwa tumeongelea part 1, how to save ama jinsi ya kusave pesa ukiwa Saudi Arabia ama Qatar. So leo tunataka tuzungumzie ni nini kinafanya hasa wasichana wakiwa Saudi Arabia. Unapata msichana, unasikia ripoti kuna wasichana ambao wanateswa. Every time ukitaka kwenda Saudi Arabia lazima ukuwe na the right agents. Kuna vitu zimetokea, watu wanafungua agency yenye haina hata ofisi Saudi ama Qatar. So wewe unaenda tu, mtu anakuambia tu kuja, oh kuja tuko na tunapeleka watu Saudi Arabia, na wewe unakimbia unaenda kwa hiyo ofisi. Every time ukitaka kwenda nje lazima uende on the right office ama agents. Hiyo ndio inashughulika na umake sure wakati unaenda nje una make sure hiyo agent yenye unaenda nayo umake sure iko na ofisi huko Saudi Arabia. Na wakati unaenda Saudi Arabia lazima ukuwe mwangalifu na ukuwe mwangalifu na contract ambayo una sign. Unajua wasichana wengine wanaenda tu hata hawajui yenye wana sign, wanaletewa tu hapo karatasi wanaanza kusaini mbio mbio. So hii ndio reason ambayo inafanya wasichana wengi unasikia ameenda Saudi Arabia na anateswa. Mtazamaji wa Papa Ronah TV, maybe umeenda nje, unaenda na agent yenye haina ofisi Saudi ama Qatar. Mtu anakuambia tu kuja direct, unaenda direct, anakuambia tuko na ofisi tunapeleka watu nje, na wewe unakimbia. Huyo mtu maybe hata ana license ya ukweli na hakuna kitu yote ambayo inaonyesha kwamba umeenda Saudi, na ndio maana unapata wakati umepata shida inakuwa ngumu. Secondly, nataka kuongelea wakati umefika Saudi. Wakati umefika Saudi, agent, kila agent inafaa kuwa na ofisi Saudi. So lazima wakati unaenda huko umake sure uko na namba ya ofisi ya Saudi Arabia. So unafika huko wewe huko mtu unapata umeenda Saudi Arabia hata una simu, una anything. Na wakati una sign contract lazima ukuwe mwangalifu. Tuseme unaenda kazi ya nyumba ama house helper. So lazima ukuwe mwangalifu. House helper kuna department tofauti, kuna kazi ya cleaning, kuna kazi ya kuangalia watoto, kuna kazi ya kwenda kutembeza watoto. So lazima ukuwe mwangalifu wakati unapeleka hao watoto ama una sign contract. Wakati una sign contract, contract inasema kwamba 2 years unarudi nyumbani. Unafaa kuwa na off siku moja kwa wiki. Inafaa ukuwe na wakati unahisi maumivu unafaa uongee, wakushughulikie, kama ni hospitali wakupeleke. Yaani uko na right ya kutibiwa. That lazima ukuwe mwangalifu wakati unasaini contract. Hapo mahali kama ni kazi, tuseme kazi ya house help ama kazi ya nyumba, lazima usaini contract, utakuwa unaenda kufanya kazi nyumba moja, si ati ukifika Saudi Arabia unasikia mtu anakuambia oh, unafanya hii nyumba, unafanya hii nyumba. Sasa hapo ndipo wasichana wanafikanga huko, wengine wanatokwa wazimu. Unafika huko Mwarabu anakupeleka sijui oh, tuende kwa kazini yangu, tuende sijui kwa nani, tuende tufanye kazi. Lakini kama wewe ni mtu mwenye unatafuta kazi, lazima ukuwe mwangalifu, umsome kwanza na unajaribu kumuelezea in good way. Unaongoja ile time ako in good mood, unamwambia kwa contract yangu mimi nilisign hivi. So mtazamaji wa Papa Ronah TV, kitu ingine inafanya wasichana wetu wanateseka Saudi Arabia. Msichana anatoka hapa Kenya mbio anaenda Saudi Arabia. Akifika huko akikomba mdosi wake akimwambia kitu, yani yule mbaya amemwajiri akimwambia kitu kidogo, pop, anakimbia mbio anatoka nje. Unajua kuna Wakenya ambao wanaishi Saudi Arabia. Watu wa Kenya ambao wako huko ama watu kutoka nchi nyingine wanaishi Saudi Arabia na wamechukua nyumba pia wao wanaishi kwa hostel. So wakati unapata huko mnaenda huko hivyo, unapata unaenda huko wanakuambia oh, kuja tuishi kwa hostel. Kwa huko kwa hostel tutakuwa tunatafuta kibarua tukienda kufanya kibarua. So huko mnaishi kwa nyumba wanaume wanawake, mnaishi kwa nyumba same room, sasa kuishi kwa hostel. Hiyo hostel inafaa mlipiane hiyo rent. Mnachanga mlipe rent. So shida sasa penye shida inatokea, msichana anafika kwa hiyo hostel anakosa kazi. Au Wakenya wenye wako hapo wanatafutia hao wasichana kazi. Hao ndio wanakutafutia kazi, mnatoka mnaenda kutafuta kama kibarua. Sasa hiyo mnalipwa, mnakuja mnalipa rent, mnapaki na zingine. So hapo ni inakuanga risk, unapata mtu ameenda kwa hiyo hostel amekosa pesa, amekosa kazi. So unapata mtu anaanza kuumia, anaanza kuteseka, amekosa chakula. So unapata hao wengine nao wanamtoka. But si rahisi upate Mkenya ambaye ameenda na Right agent ameteseka. Yani document ambazo ziko halali, ukuwe na good conduct na ukuwe umepitia kwa mikono ya serikali, umefanyiwa process yote. Sasa benye shida inatokeanga, unapata huko kwa hostel, unapata mnalala na wanaume, wasichana wengine wanapata mimba, shika STI. Ukishashika STI, kuna hospitali yenye utaenda huko. Sasa unapata wewe unaumi nini? So ukienda Saudi Arabia lazima ujue chenye kimekupeleka, lazima umind kazi yako. Kunapa njia mbili ya kusurvive Saudi Arabia. Lazima ukuwe mvumilivu, lazima ujue kenye kimekupeleka, lazima uzingatie sheria za huko. Usiende huko uanze kupangaiza na wanaume wa Kenya. Usiende huko ushike mimba, maana uta access madawa, hospitali uta access. So long as umejua kenye kimekupeleka Saudi, utarudi vizuri, na kama uko na saving yako mizuri. Hiyo ni njia moja ama mbili ya kusecure job yako ama kusecure life yako. Make sure usiinvolve na wanaume wa Kenya ambao wako huko Saudi Arabia. Ukitaka tu urudi na amani, na make sure the right agent ambayo inakupeleka Saudi Arabia. Usikimbilie tu agent yeyote tu, napelekwa na agent fulani. Lazima ukuwe mwangalifu, maana kuna agent itakupeleka na inakuacha huko. At the end wewe ndio utaumia. So lazima tusecure kazi na njia zote. Thank you so much mtazamaji wa Papa Ronah TV.